Nani?
Huwezi nijua.
Huyu anaitwa Sukupa maana.
Huwezi nijua.
Oh, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka niambie MC Osuka. Wacha kusema ati sijui nani ni mjinga. Wewe ndio Burukenge mara ya mwisho. Wewe ni mjinga, una hata akili. Mbafu wewe. Mbafu wewe MC mjinga wewe. Kama ndio MC anataka kuchaguliwa hii Kenya. Wewe watu unavua uende utupo kwa River Nzonzio uende na maji. Ndio sababu ulianguka, watu waliona wataenda kuchagua Abunuwasi. Wacha nikuambie. Ukiona Sifuna akiongea, Sifuna anajua kitu anafanya, usifikie Sifuna ni mjinga. Unajua Sifuna akiongea, Raila ameongea. Nimesikia ameleta mada ati Ruto na Raila nani anachezea mwingine. Raila anachezea William Samoei Ruto. Na kuna pale watafika. Unajua wewe huwezi kaa na mwanamke, umekaa na mwanamke miaka 5, hawezi zalisha. Unagonga unagonga na hakuna kitu analeta. Si ufukuze ulete ingine, ama umweke hapo kama mfano ulete mwingine azalishe. Wewe watu wako wanakuuliza mtoto ako wapi? Hakuna kitu unafanya. William Samoei ni kama mwanamke mwenye hawezi shika mimba. William Samoei kutoka ingia kwa hii serikali hakuna kitu amefanya. Kitu amefanya ni kutenga. Anafungua project zenye Uhuru alikuwa ameacha. Nataka nikuulize wewe MCA, wewe William Samoei Ruto wako na Raila wako hawa, kutoka ingie kwa hii government wamefungua nini? Nini wametengeleza? Hata barabara yote kuja nitajie barabara tu moja.
Tulia, tulia.
Kuja niambie barabara hata moja.
Wacha nimuelezee. Kuna mahali panaitwa Mwihoko Ukikuyuni. Samoei Ruto alitoa miti za makademia 15,000. Hiyo si maendeleo?
Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi. Mimi nataka nikuambie. Nataka nikuambie bro. Order. Wacha nikuambie MCA.
Bora kidogo bwana. Bora wale information kidogo.
Kidogo dakika moja.
Information, information.
Hii Maoka yenye anasema si ati kwa Kikuyuni. Iko hapa nyuma ya nini hapa? Ya Githurai. Nyuma. Lakini anatuambia ati hapa nyuma hapa hapa. Na mimi nimejua hapa.
Hapa Kenya. Kenya si Uganda, Kenya.
Mimi wacha nikuambie kitu moja.
Information, information. Information. Asante sana Mr. Speaker, nipatie nafasi ya information. Members wengi hawako Kenya. Naona watu wengi wanazungumza hawako Kenya. Nataka niwaambie ile kazi William Ruto amefanya. Number one, kuna affordable housing ambazo zinaendelea kujengwa Kenya hii.
Hiyo Uhuru ndiye alianzisha.
Ngoja, ngoja kwanza.
Hiyo ni vitu ya Uhuru.
Affordable, saa hii tunazungumzia serikali.
Yenye ameanzisha yake.
Ngoja kwanza member. Tunazungumzia ile kitu ambayo serikali yenye iko inafanya. Hata barabara ni moja alianzisha, lakini lazima zijengwe. Unajua a government is a constant entity. It is only the management that changes. So the management ikichange haimaanishi ati hiyo project inasimama. Affordable housing Kenya hii zinaendelea. Na hiyo affordable housing, let us not talk about who will get that house. Let's talk about the kind of job opportunities hizi nyumba zimeweza kuleta. Hapa ukienda hapa Mukuru kwa Reuben, hizo nyumba zimeandika watu more than 3,000 people. Haya, hapa enda fika pale angalia jioni watu wakitoka hapo more than 3,000. Ingia Talanta Stadium ambayo inaelekea kukamilika, imeajiri watu more than 3,000. William Ruto anafanya kazi yake mdogo pana mdogo. Lastly,
Niende bunge.
na kuinform ujue. Lastly, William Ruto aliweza kuwapatia Hustlers Fund. Ukakula ukakosa kulipa, upati, alafu unalalamika serikali haikusaidii.
Pesa yetu alikuwa ameiba.
Basi
Endo ambie William Samoei Ruto.
We, Evans, pesa yetu alikuwa ameiba.
Hiyo Hustler Fund hatulipi.
Ni pesa yetu alikuwa ameiba.
Hatulipi. Nataka nikuambia hatulipi.
Pesa yetu alikuwa ameiba akiwa kwa serikali ya
Hiyo ni pesa aliiba akapatia naye Chebukati. Ndio tulichukua.
Aliiba wapi na
Nataka nikuambie ndugu yangu. Unaona hizo nyumba zenye unasema? Nataka siku moja unihesabie mtu wa Jacaranda hapa mwenye ataenda kuishi kwa hizo nyumba.
kuishi hapana, nazungumzia employment.
Hakuna mwenye ataishi kwa hizo nyumba. Kwa sababu hizo nyumba hata wewe huwezi afford kulipa.
hata yeye mwenyewe.
Unajua wewe ni mwalimu unatafuta uandikwe. Unajua huyu jamaa ni mwalimu anatafuta sympathy andikwe na Ruto. Huyu bana ni PTA. Huyu ni PTA. Ruto atakuandika.
Enda kwa mara, enda kwa mara.
Sawa. Nataka kusema hivi. Mimi nataka niambie Sifuna.
Kama William Samoei Ruto amesema ODM ni yao na Raila, fanya hivi, waachie ODM yao wakae na Raila wake, sisi turudi kwa hii UDA, kwa sababu UDA pia si ya William Samoei Ruto. UDA ni ya ule jamaa Mkamba anaitwa nani? Muthama. Turudi kwa UDA. Na sisi nataka nikuambie penye mjukuu amesema 2027 William Samoei Ruto, unaona ile wheelbarrow alikuwa anasema anataka kusafirisha nayo Raila. Hiyo wheelbarrow ndio tunamsafirisha nayo akienda nayo kwao, na Raila tumweke kwa Bukinya. Aende akae Bondo na nani? Aende akae Bondo na Mama Ida. Kwa sababu huyu mzee ametuchokesha hata yeye. Hiyo ndio tunawaambia. Wanaenda, sijamaliza. Nataka niambie Sifuna. Ukiangalia ODM hakuna mwenye anaongeleanga wananchi except huyo Sifuna. Wenye wamebaki wanalamba matako William Samoei Ruto. Wao ongeangi. Waongeangi. Sifuna, nataka nikuambie wewe ni mtoto wetu. Simama na Wakenya. Na 2027 ikifika, mtu mwingine amesema hata hatutakuwa nini? Hatutakuwa utarudi kwa seneta. Huyu jamaa kura yake moja hata ananga kura huyu. Huyu hata ana kura.
Anaenda nyumbani.
Hata wewe ndio utampeleka kura yako moja hii.
Sifuna anaenda home.
Na kuambia Sifuna, simame pale uko hapo kama sisi vijana tuko na wewe.
Huyu ni Mganda, huyu si Mkenya.
Na mimi nataka niwaambie. Nimesikia watu wakisema ati na nini mwendazimu? Anaitwa nani?
Salasi.
Salasya ni mwendazimu. Hata ukiangalia hata pia ile tumekaa, kuna MP hajafanya kazi. Wengi tunaweza hesabu, hakuna PR wanapiga. Lakini mwendazimu yeye anavuta bangi anafanya kazi. Tafadhali tuchague mwenye anavuta bangi na tusichague mtu wa kizungu. Tunataka mtu mwenye anavuta bangi ndio tunataka. Kama bangi inaweza fanya mtu afanye kazi, wacha tuchague mtu anavuta bangi. Wewe ndio tutachagua. Na mimi nataka niwaambie 2027 tutaangalia kazi umefanya. Kama hujafanya kazi, unaenda nyumbani. Hapo ni ukweli. Hiyo tusiwadanganye. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sami Komer. Ningependa kuzungumzia mambo tatu. Ya kwanza, hii mambo ya General Ogolla mwenye aliuliwa, na kwa ukweli aliuliwa. Hii mambo ya serikali wanatudanganya, wanasema oh, sijui ripoti imetoka, sijui shida ilikuwa kwenye engine. Hiyo sisi kama watu wa Jaluo na hizi kabila zingine, hiyo tumekataa kabisa. Na ningependa kuambia Bwana Ruto, hata kama tumeshikana na wewe tuko kitu kimoja, lazima tuambie ukweli, sababu huyu jamaa wako, jamaa wetu ndio tulikuwa tunaangalia kama kiongozi wetu. Alafu wewe unatuambia saa zile mshafanya hizo vitendo zenyu, mnatuambia oh, ati engine mara sijui helicopter ilikuwa na shida fulani sijui ni. Tunataka utuambie ukweli, na ukweli ni ile Kalonzo anasema huyu jamaa wetu aliuliwa. Bwana Ruto, tumeshikana na wewe, tuko broad based government, lakini tunataka ukweli. Haki itendeke kwa sisi Wajaluo, haki itendeke kwa familia ya General Ogolla, na kama sio hivyo tutatoka kwa barabara. Ujue hii serikali.